Moto mkubwa kwenye kiwanda cha kusafisha mafuta karibu na mji mkuu wa Irani, Tehran, ulikuwa unawaka kwa siku ya pili Alhamis, wakati vikosi vya zimamoto vikiendelea kujitahidi kuzima moto huo. Moto ulianza katika kampuni inayomilikiwa na serikali ya Tontigoyan Petrochemical Co kusini mwa Tehran siku ya Jumatano usiku na kupelekea moshi mzito angani katika mji huo. Shirika la habari la Wizara ya Mafuta Shana limesema kuwa moto ulizuka kutokana na kuvuja kwa matanki mawili ya taka katika kituo hicho. Awali viongozi walisema moto huo uliathiri bomba la gesi ghafi kwenye kiwanda hicho. Waziri wa mafuta Bijani alitembelea eneo la ajali nyakati za usiku huku akiwahakikishia wananchi kwamba moto huo hautoathiri uzalishaji wa mafuta. Wananchi wa Irani wameonekana leo asubuhi majira ya huko wakipanga foleni kwa ajili ya kununua mafuta. Kwenye taarifa nyingine pia, mwezi uliopita msemaji wa serikali ya Irani Ali Rabiei alitoa wito kwa Marekani kuachia wafungwa wote wa Irani ambao anasema wamewekwa kizuizini kimakosa kwa kukiuka vikwazo vya Marekani dhidi ya Irani. Wakati Marekani na Irani zinafanya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kuhusu kushiriki katika mabadilishano nadra ya wafungwa, waangalizi wameeleza tathmini mpya kuhusu idadi ya Wairani wasiojulikana waliopo kwenye kizuizi cha Marekani na mashtaka ambayo yanaweza kujumuishwa katika ubadilishanaji huo wa wafungwa. Maafisa wa Marekani na Irani wanasema pande hizo mbili zimekuwa zikijadiliana swala la wafungwa kupitia wapatanishi katika wiki za hivi karibuni, kipindi ambacho maadui wa muda mrefu pia wamefanya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja huko Vienna yenye lengo la kufufua makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 kati ya Irani na mataifa yenye nguvu zaidi duniani. Mwezi uliopita msemaji wa serikali ya Irani Ali Rabiei alitoa wito kwa Marekani kuachia wafungwa wote wa Irani ambao anasema wamewekwa kizuizini kimakosa kukiuka vikwazo vya Marekani dhidi ya Irani. Rabiei hakutaja majina ya wafungwa au idadi ya wafungwa hao, isipokuwa alieleza kwamba idadi ni kubwa kuliko Wamarekani wanne ambao Irani inawashikilia huko. Rais wa Marekani Joe Biden ana wasiwasi juu ya taifa lake kugawanyika katika vikundi viwili kati ya watu waliopigwa chanjo na wale ambao hawakupigwa chanjo ya virusi vya korona. Amesema, sitaki kuiona nchi yangu ambayo tayari imegawanyika sana kugawanyika katika njia mpya kati ya mahali ambapo watu wanaishi bila hofu ya COVID-19 na mahali ambapo anguko linafika na kifo na magonjwa mabaya yanarudi. Biden alisema hayo siku ya Jumatano wakati akitangaza juhudi mpya za chanjo ya virusi vya korona na vivutio. Kupata chanjo si kitendo cha mlengo wa kisiasa, ameongeza Biden wakati akibainisha uzalishaji wa chanjo hizo ulifanyika chini ya uongozi wa marais kutoka pande zote mbili. Tunahitaji kuwa na Amerika moja iliyoungana na bila hofu, aliongeza Biden. Biden ameweka lengo la kuchanja asilimia 70 ya watu wazima nchini Marekani na chanjo walau moja ifikapo Julai 4, wakati nchi hiyo itaadhimisha siku yake ya uhuru ambapo kiwango kwa sasa ni asilimia 63. Pamoja na viwango vya chanjo ya COVID-19 kubaki nyuma haswa katika jamii za wachache, Biden anapendekeza chanjo katika mpango wa maduka ambayo inajumuisha zaidi ya viongozi wa mitaa na wasusi wa nywele wapatao 1,000. Wasusi hao na vinyozi watahudhuria mafunzo mwezi huu kuhusu chanjo ya korona na kisha kutoa mafunzo katika vituo vyao. Hiyo ni moja kati ya habari kuu za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye website yetu ya www.dw24news.com.